Shikeni 700. Naomba nenda gengeni. Ninunueni nyanya chungu za 200, bamia za 200, kitunguu na ndimu.
Gengeni. Hii shemu kweli naenda gengeni na 700.
Kwa shemu na gengeni na 700. Wewe kwako 700 hiyo kwa nipike. Niwafanyie usafi. Afu 700. Si muondoke.
Hapo
Yaani mnakaa kwangu bado mnaniletea jeuri.
hamna shemu, kuna mission nilikuwa naifanya hapa. Nikimaliza basi nitaenda kama vipi.
Utakula hizo mbao. Naomba nenda kaninunulie nilivyokutuma. Tena fanya haraka.
Basi poa shemu, haina noma, mimi naibukia chapu tu naenda nachukua fresh.
Salimia. Yaani familia hii nimeichoka mimi jamani. Na mwaka huu mbona wataondoka?
Sasa hivi
Nilichokutuma umefanya? Nilichokutuma umefanya? Maana naona unajipisha hapo unachezea simu. Nimekwambia ukanifulie nguo zangu. Umefua?
Yaani nilikuwa na mpango wa kwenda kufua, lakini kwenda kuangalia kwenye beseni naona ni nguo zenyewe zile sio za kuzifua mimi. Yaani nikaona kama nitakuwa tena nawavunjia watu heshima zao. Zipo pale.
Wewe, afue nani? Unataka afue nani? Hivi nguo ya ndani ina ajabu gani? Kwa hiyo mimi kunifulia nguo ndani na kitu cha ajabu sana. Ila uone ajabu mimi mtu mzima mnanikaisha chini na mindevu yenu niwapikie, niwafanyie usafi. Nyinyi kazi yenu mkae tu kula. Hivi ninavyoongea naomba zile nguo ukazifue.
Nguo za ndani kweli mimi nifue mimi? Shemeji. Yaani mimi nikufulie wewe nguo zako za ndani sasa inakuwa inamaanisha nini sasa hapo? Sinakuwa kama nakosea heshima rafiki yangu.
Kwa hiyo unanibishia.
So kama nabisha, yaani mimi kufua sijakubishia. Lakini pale kungekuwa na nguo nyingine basi hata mashuka nini mimi ningefua, lakini yani nguo ile kweli afu na jinsi shemu.
Naomba ukafue nguo zangu. Sio lazima. Yaani sikubembelezi. Kusema baba nikubembeleze nini amri. Naomba ukafue nguo zangu. Tumeelewana? Hivi na midevu hii singekuwa unatakiwa mtu una familia yako wewe. Una mke wako, una kwako. Unang'ang'ania kwenye nyumba yangu, unategemea nini? Naomba uende ukafue.
Sasa mambo mengine tunakuwa tunavunjiana heshima. Sawa bwana. Mwambie mtu mzima akuelewe tena kitu cha utu uzima. Sasa unaniambia vitu kama tutakosana ujue.
Naomba ukafue. Hey.
Nakwambia kabisa.
Nini?
Je, vipi tena?
Tutakosana.
Utakosana na shemeji yako? Shemeji, kwa tatizo gani?
Jamani, tatizo gani? Nyie tatizo mlioni? Hivi nyie mna aibu eh? Mimi kitu mzima mmekaa mna midevu tena ndio midevu mama yangu mpaka inanitisha. Wako kakako wewe. Tafuteni kwenu. Umeji, kuna tatizo gani?
Mimi zamani hivi hivi nilikuwa nataka nimpige.
Ah no.
Sasa maneno gani anakuja kuniambia sasa?
Ah, haitaki. Oya, nikwambie shemeji, hapa kweli kwao.
Si mbona mheshimu?
Hapa kwao. Kwa hiyo inatakiwa tuvumilie kila tunachotakiwa tunachoambiwa. Ila shemeji, haya masuala ya sisi kupanga chumba chetu na nini itafika tu kwa sababu hata kaka yetu mwenyewe aliaswa hivyo hivyo. Sio kwamba alizaliwa tu akapata chumba, na yeye naye alipitia sehemu mpaka umempata.
Sasa
Kwa hiyo hata sisi tutafikia tu huko. Kwa hiyo masuala ya sio ya ndevu sio nini, Mungu hajapanga tupange tupate chumba.
mkitaka kuendelea kukaa katika nyumba yangu, fuatisheni masharti yangu. Nitakachosema ndio kifanyike. Sasa si nitafanya, si nafanya. Ha? Karne hii mnacha mimi na chakula vidali na chakula samaki mkubwa na mume wangu. Nyinyi nitawalisha dagaa nyinyi kila siku. Kwanza nipisheni, nipisheni.
Nitakuja kukosana na blaza hivi hivi. Sasa hizi dharau, haki ya Mungu tena hizi dharau. Kweli sisi wa kufanywa hivi? Sisi wa kusukumwa kama hivi na mtoto wa kike.
Alafu mtoto wake mwenyewe mdogo tunaona tu lote. Sema sasa, unajua issue nyingine ni kwamba
Poa.
issue nyingine unajua ni kwamba
Poa, sikia basi. Mimi nimewasikia kila kitu. Yaani maongezi hapa yote nimeyasikia. Mimi nimetumwa bamia, nyanya chungu, sijui nini, ile genge pale wamefunga, nimerudi. Na nikimwambia sijui kama atanielewa huyo. Alafu shemeji mwenyewe mtata kweli ananituma mimi nyanya chungu nini anagia shilingi 700 kama mwanafunzi. Hizi si dharau hizi.
yaani issue kama vitu hamna, Hiyo hakuna namna kwa sababu wewe sio shamba. Ingekuwa unaenda shambani sawa, lakini
Sasa genge limefungwa, nafikiri nikimwambia mimi atanielewa yule nafikiri.
Sikilizeni. Sisi tutakuwa kama tunaongea tu tunapiga kelele. Hapa kumwambia ni yule ambaye anampa jeuri. Basi. Yeye ndo atajua analisolve vipi kwa sababu yule ndo mwanaume mwenzetu.
Tuongee na blaza.
watu wanaolala bila nguo usiwashauri. Utaaibika. Mimi
Nisikilize sasa. Hapo wewe naye ndo kamkubwa wa pili hapo unapo.
wanajuana. Wewe unafikiria?
Wewe hapo blaza wewe ndo blaza unaifuata. Yule ndo mkubwa au vipi? Wewe ukiongea naye yule anatuelewa.
Nikwambie kitu. Wewe unafikiria huyu dada inawezekana akawa na kiburi kama blow juu.
Sasa kumuelekeza tu.
Usinione nimekonda.
Yaani ni kumuelekeza tu blaza.
Wewe tuma.
Wewe mkubwa tunakutegemea.
Mmeanza vikao. Mmeanza vikao. Nyi wa baba, vikao vitaisha lini?
Sio vikao. Sio vikao. Unajua ngombe kitu moja. Hapa kwetu kwako.
Dharau.
Mimi msiniambie vitu vyenu hivyo mkiwa mmekunja sura namna hiyo nini?
Dharau.
Dharau zimekuwaje?
Umesikia? Hapa sisi tuko kwako.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Shushe pumzi. Mimi nimetoka zangu huko, hakuna mtu yeyote anajua mimi nimekutana na nini. Nimetoka zangu na amani na furaha. Sawa sawa. Sasa sio tena eti nyumba yangu ndo imekuwa sehemu ya kuniharibia mimi amani, sio kweli. Wote tunasema hapana.
Hapana.
Sawa sawa. Sasa changamoto ni nini hapa?
Issue iko hivi.
Mweleze.
Hapa sisi tunakaa kwako.
Sio kwangu, hapa kwetu.
Hapa kwetu. Sawa.
Nyumba yangu mimi ya kwako.
Sawa.
Nyumba yangu mimi ya kwako Kevi. Nyumba ya kwangu mimi je yako?
Uchungu tu blaza, uchungu tu.
Lakini sasa mambo yaliyokuwepo ni tofauti na vile tunavyoongea.
Alafu hivyo watu watakiwa wanazungumza, usisimame hivyo kwamba wewe ni nani.
Sawa, nakaa blaza.
Namna gani? Eti mimi nimekaa chini uona nisimamie afu umekunja sura. Maana yake nini? Unanielekeza cha kufanya?
Nakaa blaza. Nisamee, nisamee.
Sasa je, namna gani bwana?
Nisamee kaka.
Iko hivi. Hayo unazungumza ni sawa kwamba nyumba ya kaka yako sawa, lakini sasa haiko hivi.
Yaani hapa kwangu ni kwenu. Kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja mama.
Moja
Haiko hivi sasa.
Haiko hivyo kwa nini?
Kitu ambacho anatufanyia shemeji
kabisa, haiko hivyo.
Wewe mbona unazunguka bwana mkeo
mke.
Alafu nisikilizeni, nisikilize kwanza, nisikilize je.
anadharau. Leo analeta dharau kweli kwambie.
Sisi ni wanaume.
Je, wapi hichi kidada? Mwambie hichi kidada.
Sisi wanaume. Wanaume hatuwezi tukayumbishwa na mwanamke hata mara moja. Sisi tunaelewana? Mungu alitumia muda mrefu kumuumba mwanaume, lakini mwanamke alimchomoa kwenye ubavu. Tunaelewana? Wanaume tuna maamuzi na wanaume tukiongea tunasikilizana. Sasa nyinyi wa kwangu mimi, haya mkisema mnaondoka mnaenda kwa nani? Na kwa nini muondoke? Kwa sababu ya mtu ambaye tumekutana ukubwani?
Hiyo ni juu yako wewe blaza.
Sisi ndugu wa damu, sisi ndugu wa damu.
Basi mcontrol hatuheshimu.
Sisi tukia
Nani?
Ngoja ni
Afanyaje?
sisi
huyu
Aita dharau bwana.
tuondoke. Sisi tuondoke.
bro anaongea tu hapa, au sio? Lakini hivi tunazofanyiwa sisi ndio tunazijua sisi wenyewe.
Mimi nimechoka bwana.
Ishu gani? Niambie ishu gani?
Kwa sababu haiwezekani wewe uje umfuate unaanza kugengena amfulie nguo za
Kamtuma ugengeni ananiambia mimi nimfulie chupi.
Wewe umetumwa gengeni?
Mimi kanituma gengeni 700 hii hapa.
Wewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unatumwa gengeni?
Hii hapa.
Kwa nini unakubali? Yaani kwa nini unatumwa gengeni mtoto wa kiume?
Hii hapa hela. Sasa ndakataje blaza?
Mwanaume unatumwa gengeni? Hata baba alikuwa akubali kitu kama hicho. Mtoto wa kiume ana vitu vya kufanya, sio vitu vya gengeni, sio vitu vya jikoni.
700 hii hapa kanituma mimi gengeni.
mimi anakuja ananishika ndevu hivyo, ndevu yote inatakiwa ujitegemee, unatakiwa uwe na mke, unatakiwa uwe na familia.
Ili wapi? Uende wapi? Uende wapi?
Mweleze wewe kakwambiaje.
Uende wapi? Kwamba sisi tuna maisha magumu au imekuwaje?
Maana hajasikia. Mweleze wewe amekwambiaje.
Mimi nifue nguo za ndani kweli?
Eti
Ay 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 ay. Hivi huyo mtu mnamuongelea yupo hayupo?
Yupo ndani.
yupo ndani huko.
Yaani wewe ufue.
Sio kwa nini?
Sasa
Wewe ufue.
Hapo unasema eti blaza, hapo blaza anasema eti oh, hii nyumba ya kwetu wote.
Nyinyi jamani, mimi nitakuja kwenda jela mimi.
Nyumba hii ya kwako wewe na yule mdada.
Yaani unajua nikwambia kitu moja. Umesikia? Yaani najuta hata ile hela niliyobeti ile kuitumia. Kwa sababu saizi tungechukua hata chumba kimoja tungekaa
Mimi ngoja niwaambie.
Acha Mungu blaza, amini.
nilikwambia
Amini.
Nyinyi msikilizeni huyo mtu kama yupo.
Amini.
Ngoja nikwambie, mimi nitamuita, nisikilize.
Tungeondoka hata sasa hivi tungekopo kwetu.
Evo. Mimi nikiwa naongea sipendi kupandikiziwa maneno.
Sawa blaza.
Wewe ukisema unataka uende kwenu, kwenu wapi? Wewe da una kwenu? Da una kwenu?
Sina si hapa.
Nyumba ya kwangu mimi ndio ya kwetu sisi. Na hata mimi niliambiwa kabisa kwamba jamani Nanga, ikitokea sisi hatupo, linda vizuri ndugu zako. Na mimi kuna siku yote tushie kupishana. Naona leo mmekaa kikao cha magendo. Hichi kikao nitakiwa mimi niwe na taarifa nacho. Amina. Amina.
Abe.
Kuna na hapo na blaza akaya hapa.
Jo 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 jo. Haiwezekani. Yaani haiwezekani eti na stage mnakaa watu mnakaa rozi na wauma kwa sababu ya vitu vya kipumbavu.
shata vibao.
Subirini. Hivi vitu nataka viende viishe. Namna gani?
Mume wangu,
Huyo hapo.
mume wangu.
Hao.
Natuma anakataa.
Nani unamtuma anakataa?
Huyu hapa KVoo.
KVoo unatuma unakataa.
Nini?
Unatuma unakataa.
Blaza, hii hapa 700 ameniagiza bamia na nyanya chungu pale.
Sasa haiwezekani kupata, haiwezekani kupata.
Nimekosa blaza.
Unatafutaje genge moja? Wewe mtoto wa kiume KVoo, tumia akili. Nenda magenge tofauti tofauti.
Nikwambia.
Uwezi hata kama umekosa genge moja, unashindwa kwenda sokoni.
Mume wangu.
Unashindwa kwenda sokoni. Kwa nini mnamchosha mtu jamani nyinyi?
Na nimwambia nifulie nguo zangu kakataa.
Je, unakataa kufua nguo? Unakataa kufua nguo? Je, unakataa kufua nguo?
Nguo zipi? Muulize nguo zipi?
Iwe nguo gani bwana wewe, nguo gani wewe unashindwa kufua mikono una? Unashindwa kufua mikono una? Unashindwa yani unashindwa kumsimamia kweli kufua nguo je? Sasa je, kama unashindwa kufua nguo, unaweza kitu gani sasa? Yaani kitu gani unaweza kumsaidia shemeji yako? Kama kufua nguo huwezi. Kitu gani unaweza kumsaidia?
Bado nguo za ndani bro.
Wewe huwezi kufua, huwezi kufua. Huwezi kufua hizo nguo huwezi.
Baby, ulimwambia na midevu tu ananunia.
Wewe unanuna kwa sababu unaona ndevu hiyo nini? Hiyo nini? Hizo nini? Midevu si unayo baba? Si ndevu hizo. Alafu mtu akiwa anasema ukweli msikilize. Musa, ndevu unazo na una midevu, sio ndevu kawaida, una midevu. Changamoto iko wapi? Waambie una midevu. Midevu unayo na KVoo, mimi ulichonikwaza wewe mtoto wa kiume, mwanaume huwezi kukubali kukosa vitu kipumbavu. Wewe utakiwa uende kabisa sokoni.
Na mimi blaza, mbona nimeenda?
Umekosa pale.
Mimi nimeenda.
Umeenda kwenye genge moja. Hicho ndio kimenikwaza. Kwa nini unaenda kwenye genge moja na wewe kwa nini unashindwa? Aya, sabuni hakuna. Mpaka mtu anakuelekeza kabisa kwamba je, nguo zangu hizi hapa zifue, mnashindwa kitu gani?
Afu umesikia blaza? Umesikia blaza?
Sasa kama vitu hivyo vidogo mnashindwa, nyie kama ndugu zangu mnaweza kunisaidia nini mimi?
Anageuka huyo mzee.
Baby, mimi nimenuna.
Eh?
Mimi nimenuna, ndugu zako hawanipendi.
Ah, yani wewe kama wakupendi hawa, watakuwa watupendi sisi wote, na hilo swala mnalofanya sio vizuri. Sisi watoto wa kiume, watoto wa kiume, sisi watoto ndio.
Lakini blaza, sisi tumekuongelesha pointi ya wewe kumrekebisha shemeji.
Wewe umesema.
Lakini matokeo yake wewe tena unatukandamiza sisi.
Ah, mimi ngoja nikwambie KVoo, mimi kilichonikwaza mimi sishirikiani na mwanamke. Nione hivi hivi. Mimi sishirikiani na mwanamke. Mimi na nyinyi tuko lengo hili moja. Ila kitu kilichonikwaza, wewe kwa nini unashindwa eti unasema kabisa vitu umeenda kutafuta gengeni umekosa, haiwezekani.
Unakumbuka niliwaambia?
Haiwezekani. Musa sio swala la kukumbuka. Musa ndevu unazo. Ndevu unazo, ndevu una.
Sijakataa.
Sasa kumbe unakasirika nini swala wewe kuwa na ndevu?
Na ndio maana niliwaambia hivi, usimshauri mtu ambaye analala na mpenzi wake ndani ya
Anatamani hata kulia yani. Anatamani hata kulia.
Mwongo wewe tafuta unafiki sasa.
nyumba, usishauri.
Hapa ndo kibinadamu mnaongea tu kalogwa.
Hapa blaza tumekuelewa.
Mimi sijalogwa.
Sikilizeni, sikilizeni ndugu zangu.
Mimi sijalogwa, niko na akili zangu timamu. Wewe unaongelea unafiki Musa. Wewe unaongelea
Nisikilizeni.
Sawa, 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 tumwache.
unafiki. Wewe mtoto wa kiume na mimi nilichokuwa nakiongea ndio kile kile.
Blaza.
Ndevu unazo au ndevu hana?
Sawa blaza.
Ndevu hana.
Tumekuelewa. Ah, tumekuelewa blaza.
Sasa wewe anashindwa kufua haya, ana changamoto gani je anashindwa kufua?
Ah, tumekuelewa.
Alafu mtu akija kuongea mnakuja kusema oh, mke wake mkorofi, mke wake mkorofi vipi bwana? Wewe unafeli vipi kuchukua haya? Unashindwa kwenda gengeni kweli, unashindwa kwenda gengeni.
Gengine nimeenda.
Sasa umetafuta genge moja, hilo swali litakiwa uende kwenye magenge mawili matatu. Hivyo vitu mnakosea nyinyi.
Musa tafuta dalali. Mimi hela ninayo. Hela mimi ninayo.
Mimi nawaambia ni ukweli nyinyi ndugu zangu, lakini mnakosea.
Tafuta dalali. Hela mimi ninayo, tutapanga hata chumba hiki kimoja.
Mlitakiwa nyinyi mlifanye. Nyinyi mnanisaidia nini mimi?
Ah, blaza tumekuelewa.
Hela mimi ninayo.
Twende kaangalie nje.
Njoo.
Hela mimi ninayo, tafuta dalali.
Tumwache lakini.
Na mimi
Sawa,
Tafuta dalali.
siwafukuzi.
sawa, tumwache.
Nyinyi ndugu zangu. Mimi siwezi kuwafukuza, lakini nyinyi mnatakiwa hata mimi mnifikirie. Nyinyi mnaongea kama hivyo, mimi nalalaje? Mimi nitalalaje? Siku mrefu. Mtu kitu kidogo tu, mtu ndevu unazo. Wewe unakasirika mtu kwambia una ndevu. Wewe Musa ndevu una. Je, kweli mikono unayo, mtoto wa kiume kabisa umetoka mkoani unashindwa kufua vichupi? Vichupi vina Shit, baby.
Mimi na tatizo hapa linanichanganya akili.
Lipi?
Hivi mnavyokuwa mnakaa na rafiki yenu, yani Nanga namaanisha, waga amshauri kwamba ni masuala haya ya kubetibeti, mwambie aache yani. Sio siri mimi ananiuzi. Yaani hata akipata buku yeye anaanza kubeti. Yaani mimi naomba tu yani msaada wako kwamba mkae basi mwe mnamshauri.
Yule shemeji kumshauri ni ngumu sana. Alafu vitu vingine vinakuwa kwenye damu. Na sio tu kubeti, wewe tu hujajua. Hujachangamsha akili. Laiti kama kuchangamsha akili na ukamfuatilia kwa undani, ana mambo mazito kuliko hata kubeti. Usije ukaona ati kwamba hela zinapotea potea ukahisi tu ana beti. Kwa sababu kubeti mbona wengi wana beti lakini hawatoki nje ya malengo. Lakini yeye unakuta ana beti mpaka anapoteza malengo, anakuwa hana maendeleo. Sio kubeti tu, kuna vingi vikubwa ambavyo wewe hujajua. Hujajua. Sometimes tunaogopa kuwaambia kwa sababu tunaonekana wengine wambea, lakini kumbe wengine tunavifua.
Wengine tuna vifua, ila sema tu tunaogopa kuzungumza kwa sababu unaweza ukazungumza kuonekana mtu mbaya.
Kwa ukiachana na kubeti sasa hicho kingine nini?
Ndio hapo sasa inatakiwa ujiulize kipi ambacho kina, kwa sababu kama kubeti buku mkeka 500 buku, sometimes unaweza ukabeti hata 200 mitandaoni humu 100, uwezo ukasababisha eti ukakosa furniture ndani.
Yaani mimi anaponichanganya zaidi pale anabeti kila siku, ila hata siku moja hajakuja kuniambia milo nimeshinda. Yaani kila siku kaliwa, kila siku kaliwa.
Ndio nakwambia hivyo. Ukiachana na kuambia wewe kwamba kila siku kaliwa, yaani kuna muda anashinda, sisi tunajua anashinda na anapata hela. Uwezo ukabeti miaka miwili, mwaka mmoja usishinde hata siku moja, lakini kuna sehemu zinakoenda, ndo hapo tunahofia kuwaambia kwa sababu tuna vifua.
Kwamba anajenga au
Sasa bora hata akijenga ni faida ya watoto wenu baadaye. Mazito, mazito.
tunaenda wapi shemeji yangu?
Mwenyezi Mungu ni stili, mimi nisije nikatoa hili swala kubwa bomu kabisa.
Yaani walikofikia hapa sio kunificha. Kwa kama kuna kitu naomba tu uniambie ili tuweze kukirekebisha.
Unafikiri nataka kukuficha basi shemeji yangu ninavyokukubali? Lakini sasa nawaza kwamba unaweza ukamwambia mtu kitu. Unaweza ukamwambia mtu kitu kabisa kwa heri, kwa kumuokoa, lakini kesho na kesho kutwa akakutoa akili. Mapenzi bwana, watu wanakutana utupu.
Haki ya Mungu shemeji yangu mimi nakwambia mimi sikutoi akili wala wewe niambie tu kweli. Mimi yani hata kumwambia sitomwambia.
Yule ukiachana masuala ya kubeti, Nanga malaya. Nanga malaya. Mimi ndio nakwambia. Mimi siwezi, mimi ndio maana mimi na kifua na mimi sio mbea na sina tabia kabisa za umbea umbea, ila sasa kwa sababu nakukubali ndio maana nakwambia hivyo. Nanga ni malaya, tena malaya mbwa. Laiti ungejua background yake Nanga, ungemuogopa na usingekuwa naye hadi leo. Sema tu kwa sababu wanawake kama hivyo tunavyosema walimu wenu vipofu. Haya, sisi tunawaacha muendelee, mkikutana na joto la jiwe mtajua wenyewe. Lakini Nanga malaya, msije kukuta na watoto hata nje ya ndoa huko. Wewe hujui tu watatu wanne, unakuta siku mnajenga nyumba yenu anakuja anakuletea watoto sasa. Nanga malaya, ile siku kwenye shughuli anajizalilisha pale. Na mwanamke yule anaitwa nani sijui nani yule Zuu sijui yule Zuu. Mtu anaondoka naye Zuu, ajui anasahau kabisa kama ana mwanamke nyumbani kwake. Nanga, wewe huyo mwanaume ukaa naye. Sema ndo hivyo, hatuwezi kuwaambia yote kwa sababu ndo tunaogopa tusije tukaonekana watu wa Mbeya, si wengine tunajiheshimu. Si wengine tunajiheshimu.
Kwa hiyo ukiachana na hivyo vyote hamna kingine tena.
Vingi vingi vipo vingi vingi, lakini sasa lakini hivyo kibinadamu, binadamu muda mwingine anakuwa na mapungufu, lakini ni vitu tu vya kuongea, mnakaa sawa, mambo yanaisha.
Sasa ndo uniambie shemeji yangu. Mume wangu.
Vipi na kama kawa safi.
Anko, niambie. Naona mpo mnapiga piga story.
Tunapiga story. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu vingine ni mapungufu ya kibinadamu. Binadamu hawezi kuwa perfect muda wote.
Mapungufu gani?
Anasema unaambia huyu na vitu dunia
Mapungufu gani?
Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa shemeji yangu, namwambiaje?
hii.
Akushauri wewe kuhusu kubeti.
Nini?
Sana.
Kubeti hakushauriki. Kubeti hakushauriki. Hakuna mtu yeyote anaweza kumshauri mtu swala la kubeti. Kubeti hakushauriki hata kidogo. Hakuna biashara ambayo unaweza kaeka 500 ukapata milioni 50, hakuna. Sasa unaweza kumshauri mtu gani hivyo?
Kabisa, kwa sababu unajua
Vitu vya kumshauri mtu vitu vya kumshauri labda kupunguza idadi ya wanawake. Sijui hivyo vitu ndio unaweza kumshauri mtu.
Ndio ananiambia eti wewe malaya.
yes.
Sasa mimi sina kujua kwamba mume wangu malaya.
Ndio Musa ndio alikuwa anasema hivyo.
We malaya, mara sijui kwenye shughuli ondoka na Zubeda. Wakati huyo Zubeda mimi unajua kabisa unaondoka naye, mimi nakuona unaniaga. Yeye ananiambia sijui unaondoka na Zubeda, mara wewe malaya sana, mara una watoto nje. Ndio ananiambia hapa.
Haya, akakutajia hata mtoto mmoja jina lake.
Jina hajataja, yeye ananiambia una watoto wewe.
Sasa si ungetaja Alvin. Wewe ungetaja Alvin.
Huyu unajua kuna kitu mimi hajanielewa.
Ungetaja Alvin Musa. Sikiliza, iko hivi, ukiwa unasema umbea au ukiwa unasema jambo lolote ambalo hujatumwa, sema kwa urefu zaidi ili mtu asinde kutoka. Sema tu bwana Nanga alizaa na mwanamke anaitwa Amina, mtoto anamuita Alvini. Sio Mzalamu wa Bagamoyo.
Basi ngoja nikwambie kitu.
Wewe unasema tulivyoenda Bagamoyo mimi nikampata Amina, nikazaa naye mtoto Alvini yupo.
Umesikia mimi huyu hajanielewa. Kuna kitu mimi hajanielewa. Sawa, mimi sijazungumzia huko. Mimi huyu kweli aliniambia masuala ya kubeti au sio? Na mimi nikamshauri kubeti ile ni kitu ambacho kama mtu mwingine, kwa mfano kuna watu wengine ni walevi,
Shemeji yangu.
Wewe umepika nini?
lakini kuna mtu mwingine
Umepika nini?
Napika pilau na nyama.
Kachumba Kanunue juisi mbili.
Zina na pilipili. Hela sasa.
Kachukue pale chini. Kwenye meza kwa chini pale.
Shemeji yangu mimi na.
Chukua juisi mbili za baridi. Mbili. Mnunulie na huyu. Mnunulie au sikia, kanunue.
Shemeji watumia juisi gani?
Kanunue. Alete za matunda.
Pete za matunda na huyo.
Wewe umesikia shemeji?
Na huyo.
Mimi hapa
Tengeneza sasa hivi. Tunakaa huku huku.
Ah, nakuja.
Ulikuwa unashauri nini Musa? Ulikuwa unashauri nini? Subiri hapa tunakula pilau. Hiyo inakuwa njaa. Umesikia ukishamwona mwanaume anaanza kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu kwa mwanamke wa mwenzie, njaa. Mimi wa mwenzio Musa siwezi kusema labda eti kuna siku nitakubadilisha, si ujezi, si mimi siwezi. Wewe mwanangu, tumetoka mbali na wala siwezi kukuombea mabaya. Mimi wewe nakuombea uishi hivi hivi ili uendelee kuona matukio yangu mengi, uendelee kusema, sawa?
unajua kuna wanawake wagombanishi sana.
Ah, yule hajakugombanisha na mtu, tumepigana kwani sisi hapa?
Kia Mungu nakwambia wanawake mimi wagombanishi sana kwa sababu mimi nilikuwa napita zangu njia.
Ndio.
Nipita njia, sema shemeji kakaa hapa nje nimsalimie. Nimsalimie hapa vizuri tu, hamna tatizo lolote, mimi sijaongea kitu kibaya chochote.
Si ndo anapakua chakula tunakaa tunakula pamoja.
Mimi sina njaa.
Ah, subiri tule tu, yani haiwezi tia baraka. Yaani tia baraka, asikuongope mtu.
Mimi unafikia hata juisi yenyewe mimi nataka basi. Mimi sina juisi.
Ah, ndio maana nakwambiaje, sikia Musa. Wewe si mshikaji wangu mimi. Au wewe sio mwanangu? Mimi si mshikaji wako.
Wewe mimi ndugu yangu kabisa, sio mshikaji. Mimi siwezi kukuelewa ubaya.
Ehe.
Lakini sasa yule mwanamke
Ndio, na mimi siwezi kuamini kama unaweza kuniongelea ubaya, na mimi sitaki ubaya. Unaelewa?
mgombanishi haki ya Mungu hapo.
Mimi sitaki. Yaani swala la kuongelea ubaya wewe sitaki. Wewe subiria tule, tunywe na juisi vitu
Mume wangu tayari.
Soko tayari. Umegari kukaa nje tena tunakaa ndani.
Mimi nataka tukaenda tulishane vizuri hapa nje tutashinda kukulisha.
Weka Azam TV.
Ndio maana.
Weka Azam.
Shemeji, karibu tayari.
Anakuja, unakuja naye?
Mlete basi shemeji.
Haya, anakuja naye. Nakuja naye. Twende tukale. Twende tukale baba. Baba huyo unajua kuongea ya watu.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Nini? Nini? Ah, unatia baraka. Wewe si ndugu yangu. Tumevuka stage ya urafiki mpaka undugu. Twende tukale Musa. Twende.
Mimi niko sawa nanga.
Hapo sasa ndo unaniboa sasa, unataka niwe serious kuonekana kama kuna chochote nataka kutoka kwako. Tutapigana hapa. Hilo nakwambia sasa, hapa ndo nakuchana serious, tutakuja kupigana, tunaenda kula hapa.
Umesikia nanga?
Hapa tunaenda kula.
Ah, yani mimi umesikia?
Musa, nitakuburuza.
Mimi sio
Nitakuburuza. Mimi sijakasirika chochote ulichoongea.
afu unajua mimi
Na ulivyoviongea vyote viko sawa, tunaenda kula hapa.
yani mimi sijazungumza vitu kwa ubaya, labda kusema labda sio mimi mke wako sio nini.
Ah, twende. Twende tukale.
Hamna, yani umesikia nanga kweli nakwambia haki ya Mungu nakwambia.
Wewe uliongea si umeongea kawaida. Na wewe si mwanangu, si familia.
Sawa, mimi ndio lakini ndio.
Twende tukale sasa.
Lakini sasa umesikia kingine.